Cha kwanza sio kwamba sifurahishwi na hali inavyoendelea, lakini ni matukio yanayotokea pasipo kutarajia. Wote tunakubaliana kwamba uongozi kuna vitu unaviona ambavyo sisi hatuvioni na wanaamua kuchukua hatua pale mambo yanapoonekana hivyo. Lakini katika hili mimi nadhani kuna mahala tunakosea, na tunapoona tunakosea lazima tujisahihishe. Ukiwa mwenyewe na kikundi cha watu wachache unaweza kuona unafanya sawa, lakini nje jamii kubwa ikaona unakosea. Na Yanga sio klabu ya mtu, ni klabu ya wanachama, wapenzi na mashabiki. Na sisi huwa tunaona pia, na tunapoona tunatamani kusema mambo mengine tunakaa kimya, ila kuna mengine hatuwezi kukaa kimya. Aliposajiliwa Said, tuliamini uongozi ulikaa ukafanya tathmini, haukukurupuka, ndio maana ukamsajili huyu kocha kumreplace Gamondi. Sasa ndani ya muda mfupi kocha amecheza mechi kama 10 hivi kama sikosei, 10, 11. Ndani ya muda mfupi tunaona tena klabu inaachana naye. Tunajiuliza cha kwanza, kwa nini imetokea hivi? Je, kocha amepata ofa nyingine kubwa sehemu? Na je, walishindwa kuongea na kocha au wamemuona kocha hafai? Na kama wamemuona kocha hafai, je, sababu zipi ziliwafanya wamsajili? Haya mambo mawili it's possible. Kocha kupata timu nyingine nzuri imempa ofa nzuri, au kocha kutokuperform. Haya mawili yanawezekana kabisa. Sasa lakini mawili yote yana maswali ya kuuliza, na ndio maana tunajiuliza, ilishindwa kuongea naye atuvushe tu msimu huu tumalize, and then mambo mengine yaendelee.
Jerry Muro, afisa habari wa zamani huyu wa Yanga Afrika, yeye sasa ana ushauri gani kwa viongozi wa Yanga Afrika? Jerry Muro, karibu sana.
Mimi nadhani ifike sehemu, ushauri wangu kwa rais ajitokeze sasa. Tunafurahi anavyosafiri huko nje huko kwenda kwa ajili ya mambo ya klabu za Afrika, yeye akiwa ni rais wa muda, lakini tunatamani aongee na wanachama. Kuna vitu wao wanavijua ndani vingi, sisi hatuvijui, kama ile issue ya Gamondi. Yamesema mambo mengi sana, lakini hakuna hata kiongozi mmoja aliyethubutu kutoka hadharani na kusema tuliachana na Gamondi kwa sababu 1, 2, 3. Tukafunika kikombe, mwanaharamu akaenda zake, mwanakwenda akaenda, tukampokea huyu. Katika hili ninataka niwahakikishie, uongozi lazima ujitokeze useme hali ya klabu ikoje, ili sisi tusiongee sana, kwa sababu hatuwezi kukaa kimya kwa wakati huu ambao tuko katikati ya mapambano, tena mapambano makubwa ambayo hatujawahi kuyaona tangu tumeanza ligi na hata kwenye kombe la FA. Kwa hiyo wajitokeze waseme, ili nafsi zetu zipone, ili na sisi tusiokuwa karibu sana na klabu ndani mule jikoni tujue, kumbe ni hivi, kumbe wamemtoa huyu kocha kwa sababu ya hii na hii. Wakikaa kimya, mimi nilikuwa msemaji wa Yanga, mimi naongea kuliko wote humo ndani ya klabu na ninajua kuongea kweli kweli. Sasa tusifike huko, mimi nikiita press moja tu, hapana, mimi naongea tu, nadhani unanijua, najua kuongea, na nikiongea wajitokeze tu watueleze nini kinaendelea, nafsi zetu zipone. Tunataka kujua huyu kocha ni wa Singida Black Stars au ni wa Usma, lakini taarifa rasmi iliyowekwa na club inaonyesha kocha huko alikotoka amekaa kama mwaka haukuisha, lakini mafanikio yake ya mwaka 2015, 2016. Na mimi nilisema na nitaendelea kusema msimamo wangu, kwa Yanga ilipofika inahitaji kocha mwenye historia na record over the recent, na uwezo huo Yanga unao, nia hiyo tunayo ya kutafuta kocha ambaye ana historia ya mpira wa Afrika. Hatutaki average coach, sisi tumeshatoka huko. Average coach ni timu nyingine hizi za kawaida. Sisi tunataka kocha ambaye akikaa na kuongoza Yanga tunasema hey, huyu ni kocha ana historia na record. Na hapa ndipo nadhani kwa maoni yangu tunapokosea. Yanga hatuhitaji kocha tu ili mradi kocha tu. Yanga hatuhitaji kocha wa historia ya mwaka 2015. Yanga inahitaji kocha wa historia ya mwaka 2022, 23, 24 ili atuandae 2025. Tunahitaji kupima kocha mwenye vigezo na ubora. Tulitamani tuwe na Ibenge, tulitamani tuwe na Pitso Mosimane, tulitamani tuwe na Mokoena, tulitamani tuwe na The biggest coach ambao watatupeleka Yanga eneo lingine. Kwa sasa Yanga inahitaji kocha mwenye uwezo na ujuzi wa ziada. Hatuhitaji average coach ambaye ndio anafundisha mpira, ndio alipata mafanikio mara moja tu, aliingia fainali basi, baada ya hapo hakuingia tena. Hapana.
Bas.